Chitab Kalenjin, tesetai tetutietab Nenetesetai, kimite kebeberta nebo Talent Central one on one ak Ravinzp Manu mwenyewe all the way from Baringo, Chemolingot. Yes, huko huko huko. Yeah. So tebutik alak tugul cheitindoi eng Ravinzp Manu mwenyewe, amache kityo iwe Facebook page nenyo nebo Nenetesetai. Kuna photo moto hapo tumeweka, msanii mkali sana. Inde yotok tebutieng'ung asiketebe inendet as we go. So Manu, before tuende break ulikuwa unatushow sasa, like imefika point umejua like sasa kumbe ngoma ni production house unaishia.
Yes.
Ikakuaje sasa?
After hapo nikajua kuna studio inaitwa Savannah. 'Cause nilisikia tu songs, nasikia inaitwa Savannah. But ikanibidi mimi nifanye namna ya kufika hiyo studio. Nikajaribu kutafuta namba ya producer. And that time nikapata namba ya huyu producer Devi. Wakati niliget namba ya producer Devi, tukaongea naye. Na ni juzi tu wakati Bruni Star alikuwa anafanya hii song yake ya Savannah yenye ilihit.
Oh yes.
So tukajuana na huyu producer Devi, nikamwambia niko na kazi nataka nikuje nifanye. And then mimi nikakuja mpaka studio, nikapata producer Devi. Nikamwambia nimependa hii song ya Bruni and I'm feeling like kufanya cover. Akaniambia umeongea na msee, maybe inaweza kuwa maneno. And that time before sijakuja studio nilikuwa nimetafuta Bruni sana kwa mtandao, Facebook nini, but unaelewa kind of celebrity, ni ngumu sana uget msee. So nilikuwa najaribu kutumia message nini mpaka ikafika mahali penye nilichat naye kwa Facebook. Kachat naye kwa Facebook, then akanikubalia. Mimi nikaenda studio, nikaeleza producer Devi. Na hapo ndo nilifanya cover hii song ya Bruni Star. Nikafanya kwa Kipokot. Nikaimba hiyo song kwa Kipokot na ikatrend.
Wow.
Hiyo song ndio ilifanya sasa mimi nikajulikana kabisa.
Yaani kwa Wapokot wakasema sasa tumepata Diamond Platnumz wetu bila stress.
Yes.
Kila mtu sasa akakujua huko Pokot.
Kila mtu sasa akanijua. Nikakuwa popularly known.
So ukasikiaje kwanza saa hizo?
So nikafeel it's like kumbe niko na talent kweli. Na nikakuwa na motisha ya kuendelea.
So ukarudi tena kwa Devi sasa kutoa nyimbo yako?
Nikarudi kwa Devi. Nikafanya another tena song. Ilikuwa inaitwa Crushi. Crushi pia ikakubali.
Tuimbie Crushi.
Crushi tepala tinganyi nyarlne. Crushi tepala ngonye kipaninyi. Atiyoku message tinapo ikurole baby. Aipirusi mo kweno mitango wa wenyan.
Wow. So ulikuwa unaimbia crush wako?
Nilikuwa tu nimeimba it just like a lesson. Nilikuwa nawauliza watu wa macrushi, mko na shida gani? Mbona mnaita mtu, crush anaweza ita mtu ile jina ya mapenzi na yet hajakubalika. Yeah, unaweza pata crush anapigia mtu simu usiku na uko na mpoa wako. Yeah, vitu kama hizo.
Wapokot Wakazima sasa. Hiyo sasa uliwazima. Yaani song ikatrend kutrend.
Yeah.
Wow. So chitab Kalenjin koikere eng studio eng betutab rani kimite ak Ravinzp Manu mwenyewe all the way from Pokot. Tebutik alak tugul cheitindoi eng inendet amache kityo indaiwech eng page nenyo. Already naona maswali ni mingi sana. So because of time, wacha tuende kwa maswali. Caro Chebii, msalimie sana Ravinzp. Naona ni tall, dark and handsome. Kijana ako sawa, sauti iko sawa, tutamsupport. Kindly share your social handles so that we can follow you and support you.
Utaenda YouTube, search Ravinzp Manu, Facebook, Ravinzp Manu, mtandao wa X pia utanipata kama Ravinzp Manu, TikTok, Ravinzp Manu 254.
Oh wow. So TikTok ni Ravinzp Manu 254.
Yes.
YouTube ni Ravinzp Manu and all other social handles Ravinzp Manu.
Yeah.
So amache obe YouTube osachan kityo Ravinzp Manu.
Subscribe kama hujasubscribe, ngot ko kisubscribe, and kindly share asikomuch koityi biik chechang. Aya, Dennis Kips, msalamie sana, watching nikiwa Kericho, msalamie sana, sana Ravinzp na muulize ni ngoma gani yake yenye imefanya like watu wanamtambua sana. Please, anaweza tuimbia kidogo, otherwise mi humfollow kwa sana. Na kuna ngoma moja ya Ravinzp napenda sana, inaitwa Maua.
Hii song ya Maua nilifanya cover, ni song ya Bilon na Joskido.
Oh, okay.
Ile Achamin Rani tu December. Ilifika mahali penye nilipenda sana hiyo song na nikampigia Bilon. Nikachukua namba yake kwa mtandao, nikampigia. Akachukua simu yangu tukaongea naye. Bilon akanikubalia, akaniambia mimi sina shida, wewe fanya song. Na nikafanya cover hiyo song ya Maua. Ikakubali.
Amesema muimbie kidogo.
Inaenda nyinyan, nyinyangit, nyinyanongit baby, chinyi, chinyi nyinyan, ochaminyi baby, chamande kusuwa, kungit chane, olum chake baby, ani pondengu, gonyi, ochaminyi baby, ochaminyi baby, ochaminyi baby, chinyi puchi baby, chinyi nyinyan baby, ame pistanin baby, nyono sitin baby.
Oh, wow. Haya, Kevin, msalamie sana, huyo ni homeboy kutoka huko. Huyu ni homeboy, msalamie sana, kijana ako sawa na ako na talent. Muulize so far collabo amefanya na nani ama anapanga na nani?
Hakuna msee nimefanya collabo naye so far.
How come so far hujafanya collabo?
Sijafanya collabo. But collabo yenye napanga kufanya, napanga kufanya collabo na huyu upcoming artist anaitwa Man Kibor.
Oh, wow.
Tenge's finest. Yeah.
So hiyo mnataka kumaliza kabisa?
Hiyo tutakill. Yes.
Okay. Aya, kuna Obash, msalamie sana msanii na mwambie ako sawa, otherwise tutamsupport mpaka mwisho. Advice gani angeweza patia upcoming artist wenzake?
Mi napatia advice upcoming artist, ningewaambia, this journey of music is not easy. But ni kuvumilia na kujituma. Kuna challenges nyingi sana. Wewe unaweza fanya song, lakini unaweza enda sherehe ukose kuperform. Uende sherehe fulani unaunderratiwa. Upost ngoma unasikia watu wanaongea vitu negative. But vumilia na ufocus. Yeah.
Okay. Kuna Priscilla Sigilai, msalamie sana Ravinzp na umwambie ningependa kumsupport, naweza mpata wapi? Otherwise, the guy is so talented and we need to support artists from Baringo, especially Baringo North. They have a lot of talent.
So, atanipata tu Facebook kama Ravinzp Manu, TikTok Ravinzp Manu 254, YouTube Ravinzp Manu, mtandao wa X kama Ravinzp Manu.
Probably kuna contact.
Yeah, niko na contact. Atanipata through 0727 56 51 46. Yeah.
Hiyo ni contact yako.
Yes.
Aya, Robert, nikitaka collabo na Ravinzp inawezekana na nitampata wapi?
Atanitafuta tu, alafu tuongee naye.
Bado kwa ile contact?
Kwa ile contact Ya 0727 56 51 46.
07? Okay. Kuna Gideon watching nikiwa Gideon wa Bogoria, msalamie sana msanii na umuulize, apart from music, what else do you do for a living?
Ni kujituma tu, kuhustle. Sio kutegemea music peke yake. Kwa sababu hata kama music itajipa, hiyo ni baadaye. Itabidi umesupport music pia kupitia vitu zingine. And so far now, mimi niko nikijiprepare, nataka kujoin, kwenda kusomea journalist.
Oh, wow. Wapi?
Yeah. Nataka kwenda kusomea journalist hii Nairobi tu. Yeah.
Nataka kuwa mtangazaji hatari.
Yes.
Nice. Okay. Aya, kuna Prince Kalia, msalimie sana msanii, naona ako na talent, sauti iko sawa sana. Ashaifikiria kufanya kolabo na nani ama ni nani ana dream kufanya kolabo na ye and why?
Maybe nimewahi fikiria kufanya kolabo na wasanii wengine, maybe wa area nini, lakini ilifika mahali pengine nikasema maybe nikifanya kolabo na msanii mkubwa sana atanikanyagia chini.
Kwa nini?
So it's like ako na finance yenye anaweza attend mashow mingi na mimi bado sijapata finance. So nika learn something from there, but for now I'm planning kufanya kolabo na huyo kijana yenye nimesema, Man Kibor, Tenges Finest, kwa sababu sisi ni watu tumegrow na tuko in one level, tunaweza enda step by step tukiwa pamoja. Yeah.
Okay, Sharon Chebet, msalimie sana msanii, ako sawa, muulize nani ni mentor wake kwa industry and why?
My mentor kwa music industry ni director Prince Kenzo. Yeah.
Why?
Kwa sababu aliona mimi niko na talent na ananisupport pia through my music, anani advise the way I'm supposed kukaa na wasanii wengine na the way nafaa kupush my music.
Okay.
Yeah.
Wow. Aya, Delvis, msalimie sana msanii na muulize ni challenges gani anapitia kwa industry and what are you doing to overcome them?
Challenges yenye napitia kwa music industry ni nyingi sana. Kwa sababu unaweza kuwa na ile song kabisa yenye una feel kwenda kurecord, lakini unapata that time hauna pesa ya kwenda kurecord. Unaweza fanya song, audio ikuwe out, but una feel like kushoot, but hakuna hiyo pesa ya kwenda kushoot. That's the most challenges. And then another challenge, unaweza itwa show mahali fulani, alafu uende ufanye, ufike huko ile show ina ban, umekosa, umetumia fare nini, unachomeka kwa fare. So those are challenges. And vitu yenye nafanya so that ni avoid those challenges ni kuvumilia. Kuvumilia na kujituma. Hata kama kuna hizo challenges, unajua baada ya challenges kuna success. Yeah.
Okay. Aya, kuna Ivy Cherono, msalimie sana msanii, muulize like mtu akitaka kumsupport, is it possible and how can we contact him? Otherwise keep going, utafika mbali, you're very talented.
Atanipata tu kwa hiyo namba ya 0727 56 51 46. That's the only number yenye anaweza nipata.
Okay.
Yeah.
Aya, kuna Terry Rotich watching nikiwa Ziwa, msalimie sana Manu na muulize is he single ama nimtoe kwa block. Otherwise napenda sana ngoma zake, ati kuna ngoma aliimba mi hupenda, and please if possible mwambie aniimbie song, mwambie aniimbie hii song. Ati ni song ya Mercy ama Nano. Napenda sana hiyo song. Utamwimbia gani, Nano ama Mercy?
Mercy, maybe Mercy.
Okay. Na anauliza uko single ama uko na mtu?
Niko na mtu.
Okay.
I'm not single, I'm dating. Yeah.
Okay. So tafadhali, Terry, I'm sorry. Haya, muimbie sasa. Utamwimbia Mercy ama Nano?
Wacha nimwimbie Nano.
Okay.
Asominyi baby Nano inanante kokai. Ato imitenyi safari inanante ani. Oh Nano baby osis labai. Oh Nano baby meutiande monecho.
Wow. So, RAVINZP, because of time, ni nini unasikia kuambia mafans wako wenye wanakusupport, wenye wameanza sasa kukujua leo? What's your message? Hii ni kamera yako hapo, nataka uiangalie na uwaongeleshe.
Nataka kuwaambia my fans, nawapenda sana kwa sababu ya support yenu ambayo mumenisupport, mahali penye mumenitoa all the way mpaka mahali penye niko sasa hivi. Sio rahisi, but ni kwa sababu yenu. Nataka niwaambie muendelee kunisupport, nifike mbali na sitawasahau. Mostly wenye mumenisupport sana kwa hii content ya two term yenye nilifanya. Nilifanya content ya two term, Yenye iko sahi kwa account ya producer iko na 2 million views.
Wow.
Na kuna ingine imeingia another 1 million views ni jana. So kwa account ya producer David the same. So ningependa kuwashukuru kabisa kwa sababu reaching 1 million views is not easy. Nawapenda sana kwa sababu mnanipenda pia. Na naamini mnanipenda kwa sababu mlini pressurize kwa hiyo content mpaka ikabidi ikakuwa song ya Tutam.
Uliimbaje hiyo Tutam?
Niliimba kila kitu ni tutam, hata wewe ni tutam.
Kweli kila kitu ni tutam?
Yeah.
Wow. Sawa, hivyo ndio itakuwa. Sasa, salamu.
Salamu, ningependa kufikisha salamu kwa my fans wote. Pokeeni salamu, sababu siwezi nikawasalimia moja kwa moja. Nifikisha salamu kwa wazazi wangu, my relatives, my brothers and my sisters. Salamu ziwafikie. Ningependa kuwasalimia my friend, closely friend, Tenges Finest, akiwa na his mentor, Kemboi Music. Nawasalimia sana, sana, sana. Na my one and only Lovely, apokee salamu mahali penye ako.
Queen.
Nafikiri. Yeah.
Wow. Hatutaki kujua jina?
Jina nitawaambia siku ingine.
Sawa, sawa. So, chitab Kalenjin eng studio ko ikere ko kakimite ak tienindet Ravinzp, produced by producer Devi, mwenye tumekuwa wote bado studio. Studio ni Savannah Records. Probably ngimeche igrowen, you want to record your song, tembea pale Kabarnet, Savannah Records, home of music. Talent iko pale na utasaidiwa sana na producer Kenzo, utampata pale. Atakusaidia kugrow na utafika mbali. So, ameche alechok kongoi mising eng support ne otesetai kokochini tienik chok, ongetestai kesupporten tienik chok, ongetestai kesupporten talent, asikotestai akichek kobaibaitech ak kocherwech tienwogik kabisa cheonyiny ak che moto moto. Sasa, we are just about to groove to, yeah? Pokot songs. Sasa leo nakwambia, relax, we are just about to get down, dance and enjoy. So right after this, kebendi kenyoru performance from one and only Ravinzp Manu mwenyewe kutoka Chemolingot, ndo home, si ndio?
Chemolingot, but now niko Loruk.
Loruk.
Yeah.
Haya basi, watu wa Loruk, tunataka kuangalia kazi yenu kutoka kwa kijana wenyu mwenye mmemtuma leo studio, Ravinzp Manu mwenyewe. We are just about to get down, kuenjoy muziki bila jasho. Right after this.